Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Bora, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Mbona unakaza sana Cape Town, Cape Town wazee kibao, lakini nakuona ndugu yangu wewe unakaza tu huko huko yani.
Mm.
Nikamwambia sasa nitafanya nini? Humu mimi sioni sehemu za kuuza bangi kama hapa Esroni nitauza nini bangi hapa? Naambia poa kicha wangu, yule Senga ananiambia poa kicha wangu. Mimi najua wewe Lion. Nakwenda nao hivyo hivyo ndo vita, angalia maisha mengine mbele.
Mm.
Mshikaji wangu anipa moto, ananichemshia maji nini, achukua tambaa anachua chua chua nini.
Mm. Anachua.
Na huku pia humu kumevimba, maana kile mtama kukatwa na watu wana vigosho.
Mm.
So unajua jitu limekwenda juu, manisefu akikupiga ule mtama miguu inaruka tu kama kikaratasi. Yaani ukija unatua na hivi sio. Kuku chini. Ukiamka tena kachota tena anatua na hivi gaga. Basi humu ikawa pia nimevimba humu.
Mm.
Sema da. Nikifanya hivi mikono. Mikono ya uma. Sema da. Haya maisha haya, maisha ya nini? Haya maisha mbona yako hivi haya?
Mm.
Muombe Mungu basi pale geto mimi nikakaa siku nne mpaka kwenda kwa Patasi nikasahau yale maumivu.
Mm. Mm. Aha.
Kwenda kwa Patasi mwenyewe nimesahau kwa ile style nilokutana nazo, jicho limekuwa hilo ngumi moja tusiojua kaburu alipokuwa.
Umesahau. Mm.
Kwanza niliona kiza, yaani ile kuona kiza ndo pale pale nikapigwa mtama nikatua.
Mtama.
Nataka kuamka tena spidi nikachotwa tena nikaanguka tena. Sasa pale pale nikasema hapa siinuki mimi, kama hata nikanyaga hata niponda wewe mwache.
Mm.
Nikawa nimetulia chini. Sasa unauliza maswali.
Tuendelee mbele hapo, tushakuja tunarudi nyuma, tuendelee mbele.
Naona manisefu hiyo bwana.
Mm. Mm.
Mimi nikarudi zangu home, nikachuliwa chuliwa nini, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne.
Mm. Mm.
Nikasema da, Patasi huko aliniambia nende baada ya siku tatu, au sio?
Mm.
Sikuenda. Sasa hapa nitafanya nini bwana? Mimi kule kuna bangi za au sio bwana? Nauza bangi mbili, zimebaki mbili.
Ndio
Sasa nifanyaje? Ngoja leo niende nikaziuze kwanza. Nikiziuza zile alafu ndo nitakuja kutulia hapa niangalie mipango na
ndugu zangu hapa.
nipate ile popo bawa tuangalie mambo mengine. Unaona manisefu hiyo.
Mm.
Siku hiyo naambiwa mimi nikaenda zangu tena Cape Town Jumamosi sasa hivi.
Mm.
Kapanda treni nimetua zangu Cape.
Mm.
Tua Cape kwanza. Yaani kwa lile lilonitokea lile.
Mm.
Kuna sehemu inaitwa kuna kama basi ya Golden Arrow.
Mm.
Alafu kuna viteke away vengi.
Vingi.
Uwanja mkubwa tuna kama basi huko, alafu ule uwanja mkubwa Jumapili ile.
Mm.
Sunday market ndio inakuwa pale vibanda banda wanauza majinsi nini, au sio bwana?
Mm.
Nikaenda zangu pale kwanza nikakaa kama saa 7 hivi. Nikaagizia chips, nikaanza chips. Naogopa sasa kwenda kule kwenye banda.
Ushika mzigo wako unaogopa.
Naogopa wa kwangu mwenyewe lakini nauogopa.
Mm.
Basi nilikaa pale mpaka mwisho wake nikasema haiwezekani. Haiwezekani. Itakalotokea wacha litokee mimi, lakini nitafuata mzigo wangu.
Na lile.
Wewe nikaenda zangu mpaka ile Lube Street. Oh, kanyaga kwa miguu vile mpaka Lube Street.
Mm.
Kaangalia ile area pale ya benki, pametulia, hamna wazee. Hamna wazee. Nikaenda juu kwanza mara ya kwanza huko nikarudi, nikaenda zangu tena chini huko. Nikarudi. Nikaruka upande wa pili wa barabara, manake hapo kuna barabara tatu, yani barabara moja lakini zinapita magari Matatu kwa wakati.
Matatu.
Nikavuka ng'ambo ya kule nako nikaangalia. Sasa siku hiyo ulipofika pale hakuna hata wale watu wanaoekesha ekesha magari. Unajua kuna watu wale wanaoekesha ekesha magari paki, mtu anamwambia weka hapa, weka hapa, ukiweka pale yeye alinda. Yule mwenyewe mwenye gari akija kuondoa anamtia randi 5 ngapi, au sio?
Mm. Mm.
Akasema mbona leo mtaa uko kija Jumamosi ya leo mbona siwaoni watu? Hayo nikasema maybe hawaja kuja, muda nilokuja nimewahi. Kweli nikaenda zangu mle katika dela game, au sio bwana?
Mm.
Nikaingia ndani kwenye dela game, unajua baridi ile kepu, alafu nataka nitoe uoga, au sio bwana?
Mm.
Nikanunua kijitoti
Mm.
cha vodka Russian beer, kitoti wanamimina kwenye kiglasi fulani cha bati, nikapiga hiyo.
Mm. Mm.
Nikaenda nikacheza tena game, nikatoa randi mbili, nikacheza game, nikarudi tena Manisefu, sikwambii uongo, nikanunua tena randi 4 kile, nikatiliwa tena ile Russian beer vodka, nikagonga ile.
Mm. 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 Mm.
Sasa ndo najikuta uso umeshakuwa wa moto mpaka ndani mimi nasikia moto ndani ya koti mle.
Uelewi yani. Mm.
Nikasema sasa hapa ndio tutacheza sasa kwenye baridi, nitacheza nao hawa kwenye baridi hawa. Nikasema haya, toka nje sasa. Kaa nimetulia nje naangalia, yameegemea nguzo, siku hamna kiti, kuna nguzo tu ambazo zimeshika magorofa.
Mm.
Unajua magorofa yao ya kizamani, gorofa limeinuka hivi alafu kuna mambao juu huko juu walikokaa watu nako pia baa.
Mm.
Sasa mimi niko chini nikaegemea nguzo, naangalia barabara nini kinaendelea, tulia kimya. Mara namuona demu sasa anakuja, viatu vyake vya juu. Demu kaja mpaka nilipomuona yuko karibu, mimi nikaa nimeangalia kando hivi, sina habari na
Mbona bali naye.
kuja akanigusa bega, Rasta boy. Nikamwambia boy sister, how are you? I'm fine. Rasta, I want to stuff. Nikamwambia what kind of stuff? Stuff. Nikamwambia what kind of the stuff? There is many stuff. Which kind of stuff you want? Akasita yule, au sio?
Mm.
Sasa hajui staff gani ya kuwa anaita na mimi nilokuwa nayo hajui.
Ajui.
Kaona ngoja nimlainishie kidogo. Nikamwambia you want a ganja? Nikamwambia yeah, ganja. Nikamwambia where are you going? Anambia follow me. Mara pale kidogo ukanipiga, nikaona huyu kaniambia kuna staff anataka, au sio eh?
Mm.
Lakini mbona hii staff hakuweza kuita?
Utaja
Akasema wacha hivi nitakalokuwa nishajitoa sadaka mimi, wacha nimeshacho nikaenda jela pia nitaenda kupumzika unga, si unajua kuna sehemu nafika manisefu eh, mbona hata nikaenda jela wacha nikapumzike
mwanga shachoka. Mm.
Ajman Auto Glass, wauzaji wa vioo vya magari aina zote na vioo vya bajaji, bostiki na raba. Pia tunatoa deliver popote ulipo. Tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, Sikukuu na Ndovu. Ajman Auto Glass. Kwa mawasiliano kwa namba hizo hapo chini. Ajman Auto Glass. Karibuni sana.
Unga.
unga. Nikamwambia where you going? Anambia I'm going down on the street. Nikamwambia okay, you can go. Akaenda zake yule Mungu anatembea, nikamwacha mbali. Mimi nikavuka barabara nikachukua bangi yangu pale kwenye tuta nikajilodi. Sasa yeye anatembea barabara ya upande wa huku, mimi natembea upande wa huku, lakini namuona juu ya magari, si magari yamepaki, nikimchungulia hivi namuona yule kule ng'ambo akatembea.
Akule. Mm.
Sasa yeye akiniangalia hivi nyuma ananiona hanio,
Akuone.
hajapata jicho la kuangalia ng'ambo ya barabara, lakini mimi namuona vile ninavyotembea vile, namuona akiniangalia hivi ananiona, mbona nyuma haji huyu?
Upande wa pili. Mm.
Sasa kuna mtaa mmoja sikukumbuka jina ule, au sio eh? Huu mtaa unaenda mpaka kuna garden moja inaitwa Bounty Garden pale Cape pale.
Mm. Mm.
Bonge la garden ina miti miti yote ndani.
Mm.
Sasa yule demu alipofika pale akakunja upande huo kwenda garden. Sasa ule upande alokunja kuvuka barabara na ndio niliko mimi, niko mimi eh.
Kwa
Alikunja kuvuka barabara anakuja kwenye pavement za kukanyaga hizi, anaona mimi naambia ah, akawa anakwenda sasa kule kwenye garden, ni kweli nikatokeza pale, nikawa namfuata nyuma.
nyuma.
Akaingia ndani ya garden kweli. Sasa mimi kwenda naye nikaingia kule kwenye garden. Sasa zile garden wanazojenga zijengwa kama michongoma imezunguka, alafu ndani kuna kiti.
Mm.
Kuna mtu mwingine anaweza ukaingia hapo pia, napo kuna eneo lake lina kiti nini, yani tunaweza tukakaa na watu wengine wa huko wasijui kama tumekaa pale eh.
Wasijue.
Sasa demu kuingia pale ndani tap, na mimi nikaingia pale ndani. Ingia naambia wewe ganja, nikamtolea zile bangi mbili, kanusa vizuri, akanusa, akatia kwenye makoti, au sio eh?
Mm.
Sasa akajifanya anatafuta eh.
Eh.
Mara naona hawa wazungu wawili makaburi eh, bonge wa watu nayo imekuja wawili.
Eh.
Yule demu vile kuwaona tu pale pale akanitolea kitambulisho. You know me? Nikamwambia I don't know, kutolea kitambulisho tu. South African Police, naona vile kitambulisho. Kitia mfukoni. Wale machizi sasa wawili wale. Wakaniambia you are Rasta man? Nikamwambia yes, I'm a Rasta man. Where you living? Nikamwambia I'm living in Marcus Garvey Camp.
Mm.
Pale Cape kuna sehemu inaitwa Marcus Garvey.
Yaani kwa marasta.
Yani hicho ni kijiji cha Mara.
Kwa marasta.
Cape Town nzima wanajua. You live in Marcus Garvey? Nikamwambia yeah, I'm living in Marcus Garvey. You are the Rasta man? Nikamwambia yeah, I'm the Rasta man. What is your tribe? Nikamwambia Ashaman. Okay. What is your color? Nikamwambia pink. Akaniambia okay. Sit down there. Kaa kwenye kile kiti cha zege kile.
Mm.
Sasa mmoja alikuwa anakuja, alikuwa ana nini, straps. Unajua straps hizi soda hizi straps.
Mm.
Kaishika mkononi yeah.
Mm.
Akaniambiaje, we know the Rasta man, they can eat ganja. So we are the South African police. We don't want to arrest you, the Rasta man. Sit down and eat all your ganja. Yani nikae chini nile bangi yangu yote ile katika zile paketi mbili.
Yote. Mm.
Nikaona hapa nishapona.
Mm.
Niambia nikafungua zile paketi nikawa naitafuna sasa ile ganja. Meza meza meza, amekaa tu hajanipa ile.
Na soda yako Sprite pembeni. Ah.
Nilipomaliza ile paketi ya kwanza ile ndo akanipa ile straps.
Mm.
Okay, Rasta man, you can drink in this. Kachukua ile soda nikaba nanyunyizia paketi ya kwanza nikamaliza ile.
Mm.
Nikapewa ile paketi ya mbili na ule mtoto wa kike. Nikachukua tena ile nikatia mdomoni. Tumba tumba nini kila kitu nikameza.
Mm.
Yaani mara nne tu ile paketi ikawa nimeimaliza nayo.
Mm.
Nikaona namalizia sasa na ile soda ile.
Mm.
Nikamwambia I believe you are really Rasta man. So now you can go home.
Kudadadeki.
We don't want you to come and sell the weed here in town. Now you can go home. And any day when you get you, you're gonna eat all your ganja. Yani siku yote wakinikamata, yani bangi zangu itakuwa ninazila tu.
Mm. Mwenyewe
Yani hawatonipeleka mahakamani. Unaona, da.
wangu umekula ganja pakti mbili walawe.
Nimezila pakti mbili yote nikatafuna manisefu.
Umeshiba ndini na Sprite juu.
Straps ile wakanipa nikagugumia.
Ukulewa kweli hapo? Eh?
Manisefu wanifurahisha. Lazima steam zije kwa sababu ile zinaingia ndani ndani, alafu naenda kuumuka. Na ikiumuka unapata steam.
Eh. Eh.
Nikajikuta fuli niko steam.
Makodini makostama.
Pale pale nilipotoka kwenye ile garden tunaitafuta zangu Cape Town hii station treni, station ya treni.
Cape Town hizi.
Nasema leo bwana, leo mtoto wa kike leo kanivuka area mbaya huyo. Da! Naomba mimi nika 05 nikapanda huyo, nikaenda zangu Wesroni huko, nikaenda zangu.
Eh.
Da! Nimefika mtaani Manisefu.
Eh.
Mwenyewe da. Nakaa naona du. Au hii ni ile nuksi iliyoanza jana nkala ndumu nini, nikasema huku nini au ndo hii.
Eh.
Lakini nikajipa moyo nikasema haya, mna kitu. Hii time tumetokea.
Umetokea tu.
Kumbe sasa unakumbuka alivyocheza kombe la dunia la South Africa, kombe la dunia.
Yaani Mandela. Mandela. Eh.
Sasa kumbe wale baada ya mimi kuja kuelewa, yani walikuwa wanaandaa ile Cape Town yote isiwe na mambo ya
Ah. Yale.
badala mimi nikaja nikarudi zangu location, nikawa nimetulia kwenda kununua.